Nataka niwajulishe tu kwamba serikali imekamilisha taratibu muhimu za kupata taasisi za fedha itakayosimamia utoaji wa mikopo na masharti nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini, wakiwemo wakina mama au wanawake. Serikali mwaka wa fedha 2023/24 imetenga fedha shilingi bilioni 18 na milioni 500 kwa ajili ya kuwakopesha wakina mama ambao tayari wameunda makundi, na mikopo hiyo ambayo riba yake ni ya chini sana, chini ya 7%. Tumefanya makubaliano na benki ya NMB kwamba yenyewe ndio itakuwa inawezesha ukopaji kwa wafanyabiashara wanawake, wale wa biashara ndogo ndogo, biashara za kati, ambazo wengi zaidi ndio mnafanya hiyo. Kwa hiyo msihofu kwenda kuomba mikopo. Naposisitiza wanawake kwa sababu leo jioni hii niko kwenye jukwaa la Malkia wa Nguvu linalokusanya wakina mama, wanawake wote. Lakini mikopo hii inatolewa pia na makundi ya wanaume ambao na wao wameanzisha makundi yao kwa ajili ya kuboresha uchumi wao. Serikali yetu inaendelea kukamilisha utaratibu uliopendekezwa utoaji wa mikopo kwa makundi ya wanawake, vijana, walemavu, na kuanzia Julai 2024 utaratibu mpya utatolewa na namna ya uendeshaji itatolewa. Hii inazungumzia ila 10% itatolewa kuanzia, utaratibu wake utatolewa wakati wa bunge hili, na mwezi wa 7 ukopeshaji unaanza. Wadau wote ambao mnatekeleza shughuli za wakina mama, tumieni taarifa za sensa ya mwaka 2022 kujua wapi wako wangapi, na wewe upeleke uwezeshaji wa ukubwa kiasi gani. Taasisi zile zinakuwezesha wewe, zinawezesha pia hata nyie kuanzisha biashara. Leo unatengeneza bidhaa ya mboga mboga, vyakula, lazima ujue soko lako liko kubwa kiasi gani, ungependa kusambaza kwenye mikoa mingapi, ipi yenye watu wangapi. Kwa hiyo kila mmoja ataweza kutengeneza mradi wake akijua soko liko wapi na lina watu wangapi. Kwa hili ni muhimu sana la kutumia takwimu za sensa ya mwaka 2022 katika kufanya kazi yenu. Wadau wote ambao wanashughulika na wakina mama, mwe na mipango inayoandaliwa inayozingatia vipaumbele vya serikali. Hii ni namna bora kuhakikisha kwamba ustawi wa maendeleo ya wanawake unaimarishwa. Wadau wote wanaoshughulikia masuala ya uwezeshaji kiuchumi, ongezeni ushirikiano na asasi zote zinazojishughulisha na hamasa ya shughuli za maendeleo kwa wanawake. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuungana na taasisi zote ambazo zinahamasisha wakina mama kuingia kwenye uchumi. Niwahakikishie taasisi binafsi ambazo zinahamasisha wakina mama, msisite kufanya hivyo, serikali inawaunga mkono.